One SK News.
Wote tunajua kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza fedha nyingi sana kwenye kujenga miundombinu ya afya. Kuna hospitali nyingi zimejengwa, hospitali za kanda, vituo vya afya, hospitali za wilaya, zahanati nyingi sana na chini ya usimamizi wa Wizara ya Afya. Lakini kwenye vituo hivi na hospitali hizi kuna vifaa vingi sana vimewekwa, vifaa ambavyo zamani ilikuwa ni lazima uje hospitali ya Muhimbili au uende hospitali kubwa kuvipata, vifaa vya bei kubwa. Sasa uwekezaji huu mkubwa hautakuwa na maana kama watu hawatakuwa na uwezo wa kuzipata hizi huduma. Ndio maana serikali ya awamu ya sita ikaamua tusukume ajenda ya huduma za afya kwa kila mtu, na ndio maana bunge likapitisha ile sheria ya bima ya afya kwa kila Mtanzania, na kama walivyosema Airtel, tunamshukuru Rais ameisaini juzi juzi hapa, na tulitoa taarifa wakati Rais akiisaini. Na lengo ni kwamba kila Mtanzania apate bima ya afya. Kwa namna gani? Lakini apate bima ya afya na kwa namna ambayo itakuwa affordable, ataweza kuimudu. Kwa hiyo hili la kwanza kubwa sana kwamba nimefurahi niliposikia Airtel, Jubilee na Exeva wamekaa pamoja kuunga mkono uamuzi wa serikali ya awamu ya sita ya kuboresha huduma za afya. Kwetu sisi kama serikali ilikuwa ni jambo la faraja. Kwa hiyo nikawasikiliza nikasema lisiishie ofisini, vizuri tuliseme kwa Watanzania. Na nyuma pale baada ya rais kuanzisha wizara inayohusiana na TEHAMA, tulitoa wito kwa wote wanaoshughulika na TEHAMA kuona namna ambavyo tunaongeza thamani ya TEHAMA kwenye maisha ya watu. Watanzania walizoea kwa muda mrefu huduma za simu ni za kuwasiliana, kupeana salamu, meseji, umbea na vitu vingine, lakini inaweza kufanya zaidi ya hayo. Ndio sisi kama wizara tukaanza kusukuma kwamba iongezwe thamani basi. Nikiwa na simu nifanye zaidi ya simu. Tumeanza kwa kutumiana fedha, tumeanza kwa kupeana taarifa mbalimbali, lakini sasa tunakwenda kushughulikia afya zetu ambao ni jambo la msingi sana. Na ndio hili lililonifanya niseme no, I think hili jambo kubwa, kama serikali tuliunge mkono, tulipe baraka, tulisapoti, tulisaidie liende kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza. Jambo kubwa katika umoja huu, katika solution hii, kama walivyosema, kwanza imelenga watu wa chini kabisa ambao ndio ambao wanateseka. Mi ni mbunge, najua jinsi ambavyo bodaboda akiumwa kinachotokea, sababu bodaboda analipwa kila akienda kazini. Kwa siku ambayo hajaenda kazini amelazwa hospitali, manake nyumbani kwake inawezekana watu wakapata tabu, inabidi akakope afanye hivi. Lakini hospitali kwenyewe anatibiwaje wakati hazalishi? So this is a big solution. Na wajua mama ntilie wanaoenda kuuza nyanya na vitunguu na mchicha, asipoenda kuuza vitumbua vyake manake siku hiyo haingizi fedha. Hawa wamekuja na solution kwamba unaumwa unatibiwa, lakini wakati unatibiwa huzalishi, wao wanakusaidia namna ya kuendesha maisha. So kwetu sisi kama wizara inayosimamia TEHAMA, haya ni mapinduzi makubwa. Dokta na wenzako tumefurahi kwamba mmeitikia huu wito mkubwa wa kulisaidia taifa letu. Na mchango huu utakuwa mkubwa kwa wizara yetu ya afya ambayo wanahangaika. Najua Waziri Ummy anahangaika kuona namna ambayo kila Mtanzania atapata huduma. Kila Mtanzania atapata huduma ya afya, na ukiwa na afya manake utafanya kazi za maendeleo, lakini pia tutalisaidia taifa letu kusevu fedha nyingi tu ambazo zingeenda. Ukienda Muhimbili pale Moi utawakuta bodaboda ambao hawajulikani, wamepata ajali, hali yao mbaya, wako pale. Taifa lazima liwatibu, lakini solution hii Itawaingiza sasa kwenye mfumo ambao ni mfumo rasmi, unagharamiwa rasmi na maisha yanakwenda. Lakini kingine, idadi ya watu. Airtel wanahudumia watu milioni 17.5. Idadi hii kubwa sana. Kwa population yetu hii ni idadi kubwa. Kama wote watafikiwa, na mimi ni waahidi Airtel, Exeva na Jubilee Insurance, sisi kama serikali tuko tayari kuwasaidieni hata kwenye kampeni ya kuwaingiza Watanzania wachukue bima ya afya, wahakikishe maisha yanaenda. Ni wito wangu kwamba pamoja na kazi tunazozifanya tujiwekee bima ili hata ikitokea tatizo bado maisha yasisimame, maisha yaendelee. Kwa hiyo nimekuja kuwaungeni mkono, kuwashukuru kwa namna mlivyokutana na kuamua kuzipa huduma za mawasiliano tafsiri pana, kwamba isiwe tu ni kuwasiliana, lakini iwe ni namna ambavyo tunashughulikia pia afya zetu, na kuwatakieni kila laheri. Na mimi nitafikisha salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais kwamba kuna watu wako tayari kuunga mkono na wameshaanza hii safari, na mimi nawatakieni kila laheri. Ni matumaini yangu kwamba wengine pia wataiga. Nyinyi mmeanza, basi na wengine wafuate. Si vibaya kuonyesha njia. Nyinyi mmeonyesha njia na wengine wafuate. Kila mmoja aone namna ambavyo tunaweza kutumia teknolojia. Exeva, thank you for putting this, for adding this to the ICT solutions. I believe kwamba wengine pia watafuata ili tuone namna ambavyo watu wataiona TEHAMA inavyobadilisha maisha ya watu.
One SK News.